Aje?
Viongozi kutoka jamii pana ya Ateker inayojumuisha Waturkana wa Kenya, Toposa wa Sudan Kusini na Nyangatom wa Ethiopia na Karamoja kutoka Uganda wamekongamana mjini Lodwar huko Turkana ili kuzindua rasmi baraza la wazee watakaoongoza shughuli ya uwiano na utangamano wa jamii hizo. Akizindua rasmi kongamano hilo la siku tatu, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Maeneo Kame nchini Beatrice Askul amesema ipo haja ya kuwepo kwa baraza la wazee kutoka mataifa haya ili kuweka mikakati ya kudumu ya amani na kuimarisha maendeleo mpakani mwa mataifa hayo.
EAC and IGAD.
South Sudan to send and introduce themselves. African Union representative.
For us to see beyond just the cow, the livestock. Then we are not saying we change livelihood. We can still maintain the livelihood as we embrace other better ways of surviving like any other community around. We need to improve things. The generation that is there right now is a generation that is not the past one. Our forefathers used to speak the language that we are saying now in terms of the let's keep our livelihood as a pastoralist.
It is good when people are seeking for peace. It is paramount because nothing can be done without it. This involves majorly three institutions who started it.
We've decided to come together to form a group that will be actually under a council. The council that has a secretariat that will work with the governments in pacifying our borders that need peace, in bringing change to our people.
This is the vision that we have always aspired, that for us to realize and to develop the transformation in terms of socioeconomic development and to guarantee access to development within the region.
Wakazi na hasa